Nikisema Simba Sports wamedhulumiwa goli.
Ipo wazi, ipo wazi, Yanga wamebebwa na Simba Sports Club wamedhulumiwa goli halali kabisa ambalo kiuhalisia nafikiri Kasimu Mpanga inabidi aombe radhi. Aombe radhi kabisa kwa sababu lilikuwa ni goli halali. Umeona eh? Ya, ilikuwa ni goli halali kwa sababu alichokitafsiri yeye kwamba Suleiman Mwalimu amemzidi Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini haikuwa hivyo. Wakati Anicet Oura anapiga krosi, aliingia ndani Suleiman Mwalimu akapiga kichwa, Djigui Diarra akatema akiwa onside, akamalizia akafunga goli. Kwa hiyo lilikuwa ni goli halali kabisa ambalo kiuhalisia sijui Kasim Mpanga alikuwa anafikiria nini. Hata kama kuna watu wanasema kwamba sisi tunafaidika na marudio ya video au labda kungekuwa kuna VAR labda ingeweza kumsaidia, lakini kwenye mazingira kama yale tukiwa kweli kabisa kwa sababu lile ni shambulizi ambalo lilikuwa linafanyika maeneo yale yale, ile ilikuwa ni chuma. Sijui yeye alikuwa anafikiria nini, lakini amewakosea mashabiki wa Simba Sports Club kwa sababu walikuwa na uchu, walikuwa na uchu wa kuwafunga Young Africans, na nafikiri kama wangewafunga leo hii angalau kidogo ingepunguza pressure, matani kidogo yangepungua, lakini kitendo cha kuwanyima goli lao halali kabisa kiukweli ni kuwakata. Na nafikiri hii ni dabi karibia ya tatu mfululizo waamuzi wamekuwa wakiwaumiza sana Simba Sports Club, kitu ambacho mimi nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa. Wanapaswa kuwa makini mno, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga imebeba hisia za mashabiki wengi wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa lazima kuna eneo unapochezesha uwe makini, kwa sababu matokeo yake huwa ni trending story kwako wewe mwamuzi. Kwa mfano kama leo mechi imepigwa sana yani ya kiufundi, lakini trending atakuwa nani? Kasimu Mpanga. Lakini pia kuna tukio lingine la ambalo Prince Dube na yeye umeona ilionekana kama yuko onside kabisa yani, lakini yule mwamuzi wa pembeni anaitwa jina lake limenitoka kidogo, kutoka Mtwara, na yeye pia akaweka ni offside. Kwa hiyo sometimes waamuzi wetu hawapaswi kutrendi wao, kinachopaswa kutrendishwa ni nandi ni matokeo ya ndani ya uwanja. Kinachopaswa kutrendishwa ni performance ya wachezaji wengi ndani ya uwanja. Mfano leo Enos Loemba kaikamata mechi mwanzo mwisho pamoja na Libasse Gueye, wamewatawala mno Young Africans. Hata alipotoka Alassane Kante, mwalimu baada ya kumrudisha chini Enos Loemba ndo kwanza akaenda akakamata kiungo vizuri mno. So leo mimi nilikuwa sioni sababu ya Simba Sports Club kuondoka na alama moja. Kuondoka na alama moja, kushindwa kupata alama tatu, nafikiri ni matokeo ya kikatili zaidi kwa Simba kwa sababu walistahili kushinda mchezo wa leo.
Chota Chama ni kama mechi ilimkataa mapema sana na kocha Steve Barker pengine ni kama alifeli kumtoa, ni kama alifeli kumwacha Chama akiwa anaendelea kucheza.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Mwamba Lusaka Chama leo alikuwa hayupo katika kiwango kizuri kabisa. Kuna muda mimi nilikuwa nawaza mwalimu kwa nini alikuwa anaendelea kumwacha second half. Angemuingiza Suleiman Mwalimu mapema, alafu Enos Loemba akaja kushuka chini kwenye eneo la kiungo. Sio bila vizuri. Nafikiri Simba Sports Club wangepata uhai zaidi kwa sababu angempa nafasi kubwa sana Enos Loemba kucheza. Of course kuna baadhi ya maamuzi Enos Loemba hakuwa anafanya sahihi, hasa unapofika kwenye final third. Badala apige pasi anakuta anapiga, sio bila vizuri, alikuwa na uchu zaidi wa kufunga. Lakini kwangu mimi ndio mchezaji ambaye alikuwa anawasumbua sana Young Africans kama playmaker. Ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana kwenye mechi ya leo. Sio bila vizuri. Kwa hiyo kama mwalimu angefanya sabu ya kumtoa mchezaji, mimi naamini na ingekuja kuwapa matokeo mazuri sana Simba Sports Club. Ilikuwa ni sababu ya Mwamba Lusaka Chama, Alassane Maodo Kante alikuwa anastahili kuendelea kubaki. Enos Loemba alikuwa anastahili kubaki, anacheza kwenye nafasi ambayo anacheza Chama. Baada ya hapo Simba Sports Club anamuingiza Suleiman Mwalimu na kuhakikishia kama kipindi cha pili angeingia mapema Suleiman Mwalimu, Simba Sports Club angepata angalau hata goli moja.
Nasoro Mwinchui ambaye aliimbwa, pengine pressure itakuwa kwake dabi hii ya Kariakoo ameimudu, tunaweza tukatumia hii kauli
kwa kiasi chake 50-50. 50-50 kwa sababu kuna matukio mengi pia alikuwa anayamua ambayo kwangu mimi nafikiri yalikuwa si sahihi, kuna mengine ni sahihi. Sio vizuri. Kuna matukio mengine yalikuwa yanahitaji wachezaji wapewe kadi, lakini kwa sababu ya pressure ya mchezo nafikiri na namna ambavyo hii mechi ilivyozungumzwa, kuna muda alikuwa anahofia, sio vizuri. Akitoa kadi kuna namna ambavyo inawezekana labda ikamletea pressure zaidi kutoa kadi nyekundu na mwisho wa siku akapata lawama. Kwa hiyo alikuwa anachezesha huku akiwa na pressure.
Mimi kwenye rate ya performance kama ni 10 ya 10, mimi nampa 6 ya 10 kwenye mechi ya leo, kwa maana ya Nassor Mwinchui. Matatizo mengi ya mechi ya leo hayakuwa ndani ya pitch. Yaani kwa maana hayakuwa ni ndani, kwa maana ya fouls za ndani zaidi. Matatizo mengi nafikiri yalikuwa labda kwenye eneo la kuotea ambayo yalikuja kuamua mchezo. Sio vizuri. Lakini kwa ndani Nassor Mwinchui kwa kiasi kikubwa alijitahidi kwa kiwango chake. Alifanya nini? Alijitahidi. Hakukuwa na makosa yale ambayo unaweza ukasema ukamhukumu ukasema bwana haya yalikuwa ni makosa obvious, mwamuzi hafai kuchezesha. Hapana, leo kwa kiasi chake alijitahidi sana kuumudu mchezo.
Pengine tunaweza tukazungumzia kwa Young Africans leo, ni nini ambacho walikikosa kiwanjani?
Young Africans baadhi ya wachezaji hawana quality, ubora.
Yanga?
Young Africans baadhi ya wachezaji hawana ubora, na huo ni ukweli ambao inawezekana ukawaumiza Young Africans mashabiki wao, lakini utabaki kuwa hivyo hivyo yani, na ndio ukweli ulivyo, sio vizuri.